Wa min alamati saada, na miongoni mwa alama ambazo zitakufahamisha huyu mtu ana maisha mazuri, suhbatuhu li ahli salah, ni pale mwanadamu anapofanya urafiki na watu waliokuwa wema. Ukimwona mtu marafiki zake ni wacha Mungu, ukimwona mtu marafiki zake ni watu wa ibada, ni watu ambao saa zote wako karibu na Allah jalla fi ula, tambua huyu mtu yuko na maisha mazuri. Liannahum, kwa sababu ya watu waliokuwa wazuri, yaftahuna lahu abwaba saadati, ndio watamfungulia milango ya maisha mazuri. Wayahjizunahu shaqa, lakini watamzuia katika mambo ya maovu, mambo mabaya asiweze kuyafanya. Wayadullunahu ala alkhair, na itakuwa wanampeleka na kumuongoza katika mambo ya kheri. Wayamnaunahu min ashar, na itakuwa wanamzuia mambo maovu, mambo mabaya. Ikiwa anataka kulifanya jambo fulani, jambo ambalo la kumuudhi Allah jalla fi ula, marafiki waliokuwa wazuri watakwambia la, fulani, Shekhe Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili amelikataza. Allah jalla fi ula anasema 1 2 3. Hawa ndio marafiki wazuri. Unapotaka kuteleza, watu hawa wanakukataza juu ya mambo kama hayo. Wayudhakirunahu idha nasiya, lakini watamkumbusha pindi anapokuwa amesahau. Yawezekana amekaa bezi, amekaa maskani, na vijana wengi wanapenda kukaa bezi maskani. Allahu akbar, Allahu akbar, kuna hadhiniwa shekhe, umejisahau wakati ule kama ni wakati wa ibada. Rafiki aliyekuwa mwema, rafiki aliyekuwa mzuri atakwambia, ndugu yangu, wewe waisikia hiyo adhana? Haya, twende zetu tukamwabudu Allah. Huyu ndio rafiki aliyekuwa mwema. Wayuallimunahu ma jahila, lakini watamfundisha kitu ambacho hakijui, na sio lazima kiwe kitu cha dini. Hata pengine labda kuna ujuzi fulani unataka kujua. Rafiki aliyekuwa mwema atakwambia, ndugu yangu, kila nikikuona na kuona kama huna shughuli ya kufanya, mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa ujuzi wa kutengeneza magari, hebu naomba fuatana na mimi. Mtu yule anakuchukua kwa kipindi fulani, anakufundisha ule ujuzi. Huyu ndiye rafiki mwema, sio rafiki ambaye ikiwa una shida kila ukimfuata anakupa 500, kesho ukirudi amekupa 200. Huyu rafiki atachoka. Tuelewana vizuri eh? Itafikia mahala atakwambia, ndugu yangu umezidi shekhe, ni kama hii kazi nakufanyia wewe bwana, kila ukija wewe 500, kila ukija 1000, mambo gani shekhe haya bwana? Huyu sio rafiki mwema anayekulaumu. Rafiki mwema ni yule ambaye atakupa njia yeye anayoifanya ya kuipata ile 500 na 1000 ili kusaidie wewe na jamii yako. Sio kila siku yeye anaona raha ukija tu ukimuomba. Ambaye hachoki akiombwa ni nani? Allah jalla fi ula. Lakini sisi wanadamu, utakwenda kwa mtu mara ya kwanza shekhe, utakwenda kwa mara ya pili shekhe, mara ya tatu ataanza kuchoka, ataanza kumwambia mke wake, huyo bwana akigonga mlango shekhe, mwambie sipo. Unaona sasa mtihani huo. Sasa rafiki mwema kuyakimbia yote haya lazima akupe ujuzi. Wayuhibbuna lahu ma yuhibbuna lianfusihim, rafiki mwema ni yule ambaye atakupendelea wewe kheri kama wewe unavyompendelea kheri. Huyu ndio rafiki shekhe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, subiri kwa nafsi yako hiyo, uwe pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni. Lengo ni nini? Wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio marafiki ambao tunaambiwa, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tunaambiwa sisi umma wake. Marafiki ni wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Marafiki ni wale ambao wanafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio marafiki unatakiwa kuwa nao. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Mtume anaambiwa na Allah, wala usigeuze macho yako Muhammad ukataka kufanya urafiki na watu wengine. Watu gani hao? Wale watu ambao pupa yao wanatafuta mapambo ya dunia, pupa yao wanakwenda mbio kwa ajili ya dunia. Na leo marafiki zetu wakubwa ni wale marafiki ambao tunawaona wamepiga hatua kiuchumi. Mi nikiwa na fulani bwana, hata kama sitokuwa kama yeye, lakini nina imani nitapata angalau njia mbili tatu za kuweza kupata vijimali, angalau nikatumia na familia yangu. Lakini leo akionekana mtu mcha Mungu, mtu ambaye saa zote anajikurubisha na Allah, unaona ya kwamba huyu mtu hakuna kitu ambacho atanifundisha isipokuwa mambo ya kumwabudu Mungu tu, mambo ya kheri, na familia yangu itakuwa inakula nini? Huu ndio mtihani mkubwa sana. Kaangalie Suratul Kahfi aya nambari 28. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arrajulu ala dini khalilihi, siku zote mtu hufanya urafiki na yule mtu ambaye anafanana naye kitabia. Ni kweli si kweli? Mtu hufanya urafiki na yule ambaye hufanana naye kitabia. Kama we ni mvuta bangi, rafiki yako atakuwa mvuta bangi. Kama we ni mlaji mugoka, rafiki yako kadhalika atakuwa ni mlaji mugoka. Kama we ni mvuta unga, rafiki yako atakuwa ni mvuta unga. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwenye hadithi nyingine, la tusahib illa mu'minan, usifanye urafiki isipokuwa rafiki yako awe ni mu'min, rafiki yako awe ni wa kumjua Allah jalla fi ula, huyu ndio rafiki yako. Lakini leo wazazi hawataki kujua marafiki ya watoto wao ni kina nani, wawe wa kike wawe wa kiume, kwa sababu huyu rafiki anapokuwa tabia zake si nzuri, tambua mtoto wako tabia zake bila shaka zitakuwa mbaya. Na ndio watu wenye hikima wanasema, idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu mwenye tabia chafu, tabia mbovu, wewe na huyo mnayefanya urafiki tabia zenu ni hizi moja. Ndio bwana mmoja anasema, kulli man tusahib, niambie ni nani unayefanya naye urafiki, aqulu laka man anta, mimi nitakwambia wewe ni nani. Ukitaka kumjua mtu tabia zake ni zipi, wala usipate shida, kwa sababu ukimfuata wewe, nasikia ni mzinifu, mimi nasikia wewe ni wapombe, mimi nasikia wewe wala riba, utapata shida, mtapigana. Lakini jaribu kumwangalia rafiki yake huyu mtu ni nani. Ukishamjua tu rafiki yake anakunywa pombe, wala usiulize, bila shaka hawa ni marafiki. Ukimuona rafiki yake anavuta bangi, bila shaka usiulize, huyu alivyo ndivyo alivyo fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrajulu ala dini khalilihi, mtu anafanya urafiki na yule ambaye anayefanana naye kitabia. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, na aangalie mmoja wenu ni nani ambaye anastahiki kuwa na yeye rafiki. Sio ukurupuke tu shekhe, umuone Peter, umuone Johnny, umuone fulani ukaona huyu ndio rafiki wangu. Lazima uangalie huyu ambaye ni rafiki yangu ni rafiki wa aina gani? Ni rafiki wa kunipeleka kwa Allah ama ni rafiki wa kunipeleka sehemu ya kumkasirisha Allah? Lazima uangalie jambo kama hilo. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545.